Karibu katika sehemu ya 5 msimu wa pili, simulizi yetu nzuri iitwayo Saida. Katika sehemu iliyopita sehemu tulikuwa tumeishia pale ambapo kulikuwa na tafrani nyumbani kwa Badru katika familia yake, ni baada ya watoto wale wawili Shaima pamoja na Kimu kuonekana kwamba hawaonekani. Leo Kimu amekuwa ni mkubwa sana huku, kwani Kimu na Shaima watakuwa wapi? Bibi alikuwa ananungunika baada ya kukosa uchangamfu wa vituko vyake. Huko nako Bi Shaima alikuwa anazunguka kona na kona akishirikiana na mamake na Saida kuwatafuta watoto wawili ambao ni Shaima na Kim. Kiukweli haikujulikana watoto hao walikuwa wametowekea wapi. Mama, umeona Shaima na Kim? Kwa kweli nawatafuta kutoka asubuhi, tunafaa kuwapeleka shopping lakini hawapatikani kila mahali. Mariamu alikuwa analalamika. Ndio hao ambao sisi tumekuwa tunawasaka nyumba nzima na hawapatikani. Bi Shaima alikuwa mwisho wa akili yake, na maana kwamba wajukuu zake walikuwa wametoweka. Wakiwa hapo kwenye sintofahamu, ghafla kwenye simu zao walipokea ujumbe kwa wakati mmoja na wa aina moja. Kila mmoja alimgeukia kumwangalia mwenzake iwapo kama amepokea taarifa kama aliyopokea Shaima na Kim. Hey, kwa kweli alitoa macho baada ya kuona watoto wawili wakiwa wako nje kabisa eneo la nyumbani kwao. Na walionekanika kufadhaika kidogo kwenye nyuso zao ndogo. Kilichoendelea na nini kilikuwa kimetokea, basi twende pamoja katika sehemu hii hapa ya 5 msimu wa pili kujua nini kiliendelea. Mtunzi ni Sumaya Mwendo, director ninayekusimulia katika YouTube channel ya Simulizi Mix, na unaipata simulizi kwa uzuri kabisa. Android application ni S Mix app, iko pale ndani ya Play Store. Ukiipata hiyo nenda kwenye simulizi za mapenzi, basi tuweza kuipata simulizi kwa uzuri kabisa mpaka mwisho. Bila kusahau kuwasiliana nasi kupitia WhatsApp nambari 0677062012. Tuni pamoja kujua nini kilijili katika simulizi hii tamu kweli kweli iitwayo Ndoa ya Kupangiwa. Shaima, mmefika vipi kwa wazazi wenu wasiokuwa na haya? Bi Shaima alalamika. Ina maana kwamba Mustafa na Saida hawakuridhika kabisa kutoroka peke yao, wakaamua kuwatorosha na watoto wao. Samani mama, samani mamkwe, tumeshindwa kabisa kukaa mbali na malaika wetu. Jana ilikuwa ni siku yetu, leo ni siku yao. Tutawatembeza na kuwapa raha wanazotaka, kisha tutarejea nyumbani kwa pamoja. Tusameheni mama. Saida alijitetea hapo kwenye kioo cha simu. Ida, umekuwa kama Mustafa na wewe. Hakika amekuharibu. Bi Shaima alalamika. Hapana mama, sijamharibu. Kila mtu kamharibu mwenzake hapa. Mustafa alalamika akiwa kambeba Kim mikononi mwake. Hakuwa hivyo binti mkuu wangu mimi. Bi Shaima alingata midomo yake. Ama nisamehe sana, inabidi nimsikilize mume wangu wakati mwingine. Saida aliomba msamaha wa utani tu, Bi Shaima akabaki hoi. Bibi bai, tutaongea tukirudi. Leo tunatoka tunaenda kuona wanyama na baba na mama. Nyie mbaki salama. Shaima aliaga kwani aliona kabisa wanawachelewesha. Shaima, na wewe wanakuharibu hao, nilikuzia kutoroka nyumbani. Kweli sijatoroka, ba mdogo ametuleta huku. Shaima alinyosha kidole na kuonesha walipokuwa Najma na Muksin. Ah, ina maana kwamba hata hao pia watu hapo nyumbani? Muzda alishtuka sana. Ndio hivyo mama, wanahitaji uhuru pia. Mustafa alalamika kana kwamba waga hawapati uhuru wanapokuwa wako nyumbani. Bibi, nakupenda. Kim alihitimisha sentensi yake na kubofya kitufe chekundu, akakata ile simu ambayo ilikuwa ikiwasumbua wakati wakiwa wanataka kuona wanyama. We mtoto, huna aibu. Saida alitamani amfinye mashavu yake. Mama, Kim bado mdogo, hajakosea. Shaima alimtetea haraka sana. Mustafa na Saida walibaki kucheka tu. Siku zote Shaima lazima amtetee mdogo wake kwamba hajakosea. Sawa dada mkubwa, Kim bado mdogo. Mustafa alimpapasa nywele binti yake na wakaendelea tuna ziara yao. Hakika walikumbuka namna jinsi ilivyokuwa imetokea mpaka wakawa na watoto wao siku hiyo. Asubuhi na mapema sana Saida aliamshwa na mwanga wa jua uliokuwa umepenya dirishani kutokea nje. Alisafisha macho yake na kufumbua huku akiwa anasikilizia sauti ya mikwaruzo katika dirisha la chumba cha hoteli. Alituliza macho yake na kutazama kwa uzuri kabisa upande wake. Akagundua kwamba ilikuwa ni ndege alikuwa akisumbua. Nimekumisi baba, nimekumisi mama. Hakika alimfahamu ndege huyo muongeaji, hivyo akashindwa kabisa kusubiri na mara moja akainuka na kwenda karibu na dirisha. Hudi hudi, subiri nikufungulie. Saida aliongea na kumtuliza kasuku huyo mdogo na mzuri. Hudi hudi, vumilia kidogo. Saida alifungua na Hudi Hudi akawa ameingia ndani ya chumba kwa fujo kweli kweli, akitoa sauti ile ile aliyokuja nayo. Nimekumisi baba, nimekumisi mama. Aliruka karibu mara tatu akiwa anatoa sauti hiyo mpaka Mustafa akaamka akiwa na hasira sana. Hudi hudi njoo, sogea kwangu mimi nimeelewa. Saida Alitega mikono yake miwili na mara moja Hudihudi akaongea mikono katika mikono yake. Wow, ndege mzuri Hudihudi wa Shaima. Hudihudi alitikisa kichwa kufurahia hiyo kauli. Saida alifahamu kabisa kwamba bila shaka Hudihudi ana ujumbe mdogo ambao alikuwa amefungashiwa. Na Mustafa aliinuka kitandani akiwa kavaa pensi tupu na kumsogelea Saida ambaye alikuwa amedandiwa na Hudihudi kwenye bega lake. Hudihudi, unaweza kusogea? Mustafa alimwambia Kasuku, akasogea dirishani na kusimama kwa utiifu. Na hapo Mustafa alimkumbatia Saida kiunoni chake chembamba chenye cha kuvutia huku akiwa analalamika kwa nini aliachwa mwenyewe kitandani. Ningewezaje kusubiri wakati nataka kusoma ujumbe niliokuwa nimetumiwa na malaika wangu wa duniani? Saida alimuonyesha Mustafa ujumbe uliokuwa umetumwa. Mustafa alikaza macho akiwa bado kainama kwenye bega la Saida. Si ukazaa tayari washamisi kukaa na sisi? Mustafa akalalamika. Ndio, huu ni wakati wao. Kwani wakiwa wakubwa hawatapata kabisa nafasi tena za kuwa karibu na sisi. Bila shaka Mustakimu atakuwa akitoroka na mke wake. Shaima atakuwa akitoroka na mume wake na kutuacha wapweke. Saida aliongea ukweli halisi. I say. Kima akifanya hivyo ukubwani tamvunja miguu. Mustafa aliona kama vile atakuwa anakosewa pakubwa sana. Hapana, atakuwa yuko sahihi tena, mimi nitamuunga mkono kabisa kwani nitakuwa nimemzaa Mustafa halisi kabisa. Mustafa alikosa la kusema, kisha akawa amechukua kalamu na karatasi akaandika ujumbe pia na kuufunga kwenye miguu ya Hudihudi vyema kabisa. Hudihudi, hakikisha unafikishia ujumbe wao tu, sawa? Hudihudi ndege mtiifu wa Shaima alitikisa kichwa mara mbili huku akiwa anapeperusha bawa zake kidogo. Mustafa na Saida walitabasamu. Wow. Umeandikia nini? Nimewambia kwamba ajiandae waende kwa Muksini walete huko. Bila shaka sijakukwaza. Saida alimrukia na kumkumbatia kwani ilikuwa ni wazo lake pia. Kumbukumbu yao iliishia hapo. Sasa ilibidi waambatane na ziara wakiwa kwa pamoja na watoto wao wadogo wazuri. Kwanza kabla ya ziara, Saida akaelekea eneo ambalo jengo lao lingeweza kusimama mapema ndani ya mwaka huo. Alikuta tayari kazi ilikuwa imeanza na kupewa bajeti nzima ya jengo hilo. Alizungumza vyema na mhandisi huku Mustafa akiwepo karibu yake. Majira ya mchana, Dr. Hairati alikuwa na mwanae katika eneo la starehe pamoja na msichana wake wa kazi wakijivinjari. Ilikuwa ni weekend, siku ambayo mwanae haendi masomoni, kwa hiyo lazima atenge muda kwa ajili yake. Mama, ulisema baba atakuja, mbona hakuja mpaka sasa hivi? Adil alinung'unika akiwa hana raha. Usijali mwanangu, baba yako atakuja hivi karibuni na anakupenda sana, si unajua? Lakini mama, kuna siku nilimwona baba akiwa amekuja na Shaima shule na Shaima alikuwa akimuita baba, kwani na yeye pia ni babake? Mtoto aliuliza kwa sababu Dr. Hairati humwaminisha kuwa babake ni Mustafa, na linapokuja swala Dr. Izani basi bila shaka atamuita mjomba msumbufu. Ndio, baba ana watoto wengine kando yako ambao ni Shaima pamoja na Kim. Unafaa kuwaona kama dada mdogo na kaka mdogo, sawa mwanangu mpendwa? Msichana wa kazi wa Dr. Hairati hakika alijisikia vibaya rohoni. Hivi ni ukatili kiasi gani kumwaminisha mtoto uongo akiwa bado mdogo? Sawa mama. Hata hivyo Shaima ni dada mdogo mwenye sura nzuri na akili pia. Bila shaka nitasimama kando yake, lakini pia nitamlinda. Adili aliongea huku akiwa anaweka kiapo. Dr. Hairati alitabasamu, hakika mwanangu Dr. Mustafa atakuwa babako hivi karibuni. Huna haja ya kuweza kuwaza sana. Siku zote nitapambana kwa ajili yako wewe. Nataka uishi maisha bora na mazuri hapo baadaye. Mama anakupenda sana Adil. Yalikuwa ni mawazo ya Dr. Hairati hayo. Wakiwa hapo, Adil alimwona babake mzazi ambaye ni Dr. Hizani akiwa ameshika begi mkononi mwake. Adil alipomwona kwa mbali akatamani asimkaribie kabisa mtu yule msumbufu. Aliweza tu kukunja uso wake mdogo na kumgeukia mamake. Kuna nini mwanangu? Dr. Hairati hakuelewa huzuni yake inatokea wapi. Mama, si unaona huko ni mjomba msumbufu amekuja hapa? Kwa nini tuna bahati mbaya ya kuweza kukutana naye kila siku? Adili alikunja sura yake kwa kukosa raha. Usijali, hautaonana naye tena. Dr. Hairati alizamilia kabisa kumtenganisha mwanae na babake mzazi ili tu awe mtoto wa Mustafa. Dr. Hizan alikuwa ameenda kuweka sawa baadhi ya mambo maeneo ya beach, kwani alipendelea upepo wa bahari siku hiyo kuwa na vivutio katika mwili wake. Akiwa anafanya baadhi ya kazi, alimuona kwa mbali mtu kama Dr. Hairati akiwa na mwanae. Alishindwa kujizuia akawa amesogea eneo hilo japo kulikuwa na watu wengi. Dr. Hairati alipoona anawasogelea haraka sana, akamshika mkono mwanae na kumwomba aondoke eneo hilo. Tuondoke mwanangu. Twende wapi mama? Nafurahia hapa mimi hapa. Adili akaweka mgomo. Hutaki kwenda kubembea? Hamna, sijisikii kwenda sasa hivi. Basi sawa, mjomba wako msumbufu amefika hapa. Adili aligeuka na kumwona Dr. Hizan akiwa anakuja eneo hilo.
Mama wewe mwache aje. Leo nataka nimfanye aache kabisa kulazimisha nimwite baba. Kwani watoto hawana baba wawili na aache kabisa kukusumbua wewe. Kwa mtoto, Dr. Hairat alikosa la kusema na wakati huo Dr. Izani alikuwa amefika na kuwatolea salamu. Lakini salamu yake haikuitikiwa. Hakujali kwani alikuwa amezoea hilo swala. Lakini kuhusu Adili moyo wake ulimuuma sana kwani alikuwa ni mwanae. Adili, njoo nisalimie. Alimuita kwa mapenzi na tabasamu tele huku akiwa anaweka begi lake chini. Adili alimwangalia na kuchukua simu kiganjani kwa mama yake, na hapo alikuwa ameweza kufungua faili la picha na kumuonesha picha akiwa pamoja na Dr. Mustafa na Dr. Hairat. Dr. Izani alitoa macho makavu kwenye picha ile iliyomuonesha sura za watu aliowafahamu. Hii inamaanisha nini mwanangu? Hii inamaanisha mimi sio mwanao. We mjomba, kwa nini msumbufu sana eh? Adili alionyesha macho ya hasira na Dr. Izani akakosa jibu. Ina maana kwamba Dr. Hairati alizamilia kabisa kumdhulumu mwanae na kumpa mwanaume mwingine. Hairati, tunamaanisha nini kufanya hivi? Ndita kwenye uso wa Dr. Izani ulikunjamana akiwa haamini yani. Huyu mwanamke anathubutuje kufanya kitu kama hiki? Aliruka na kumsogelea kwa haraka. Dr. Hairati alikuwa mwisho wa hisia zake mbaya huku miguu yake ikitetemeka. Hakika katika maisha hakuna mwanaume anayeweza kukubali kupolewa mtoto akiwa anaona kabisa. Lakini kwa kuwa ana dhamira maalum lazima akubali kupambana kugeuza uongo kwa ukweli. Sogea kwa Izani. Nikwambie mara ngapi kuwa sitaki mazoea na wewe? Ni kweli kwamba wewe wanayo hapa ni uhakika kabisa. Adili sio mtoto wako, Adili mtoto wa Mustafa na ndugu zako walikuwa wako sahihi kabisa. Dr. Izani hakutaka kuamini. Alitumbua macho na kama angeweza kumeza mtu kupitia macho basi bila shaka angemmeza Dr. Hairati kwa wakati huo. Unajisikia unavyoongea wewe? Alishindwa kuamini kabisa. Ni sawa, alikubali kuwa mnyonge na hata akaachana naye. Ni sawa, alikubali kupigwa hadi akawa gumzo mitandaoni. Ni sawa pia hata mwanae alimdharau sasa. Ni kwa sababu amekuwa baba dhaifu, lakini sio sawa kupokonywa mtoto toka mikononi mwake. Huo ndio ukweli Izani. Dr. Izani alishindwa kabisa kujizuia na kuanza kumpiga Dr. Hairati hapo hapo mbele za watu wengi sana. Anasubutu vipi kuweza kumwambia uongo kama huo? Bila shaka Adili ni mtoto wake yeye. Dr. Hairati alianza kupiga kelele kwa akiwa anatafuta msaada wa watu. Na hapo Adili alizidisha chuki dhidi ya Dr. Izani na kumwona mtu mbaya. Unawezaje kumnyakua mtoto wangu wewe? Yeye ni mtoto wangu wewe mwanamke. Watu walikuja haraka na kufanya eneo zima la bichi kuwa jeupe na watu kuishia sehemu moja. Mustafa na familia yake walikuwa kwa maeneo hayo, ikawalazimu pia na wao kuweza wakashuhudia kinachojili, maana haielezewi iwapo ni salama watu kupigana maeneo ya bichi. Walifika eneo la ugomvi na kushtuka kukuta ni Dr. Hairati akiwa anapigwa na Dr. Izani. Nini? Hairati? Mustafa kashindwa kujizuia, aliingilia kati huku Saida akibaki amewashikilia watoto kwa hofu. Watu wengi walishindwa kuzuia ugomvi huo na wakabaki wakiwa wanachukua rekodi. Kwa nini danganye? Hilo ndilo lilikuwa neno la Dr. Izani. Alimpiga makofi ya kutosha Dr. Hairati, akabaki hana usemi na akabaki kulia tu kwani alikuwa amevimba sana uso wake. Mwache, mwache haraka. Mustafa alimvuta Dr. Izani na kumsukuma nyuma ili asiendelee kumuumiza Dr. Hairati. Na hapo Dr. Hairati alipomwona Dr. Mustafa haraka sana aligeuka upande wake na kumkumbatia. Mustafa niokoe, alilia hapo huku Adili naye aliyekuwa mikononi mwa msichana wao wa kazi akamrukia Mustafa akilalamika. Baba tafadhali tuokoe. Mtoto yule asiyekuwa na hatia alionekanika kufadhaika pakubwa. Saida aliyekuwa amewakamata watoto wake pande zote mbili za mikono yake alikosa la kusema. Ina maana kwamba alikuwa amesikia nini? Dr. Hairati alimchukulia mume wake kama mkombozi. Huku Adili mtoto wa Dr. Hairati akiona babake kama gaidi na kumuita Mustafa baba. Alikuwa babake tangu lini? Mustafa alibaki kuwapoza na mara moja polisi waliwasili na kumkamata Dr. Izani aliyesababisha fujo mbele ya halaiki. Ina maana kwamba alikuwa na uwezo wa kuweza kumpiga mwanamke wake mbele ya kila mtu. Dr. Izani alikuwa mwisho wa akili yake. Polisi walimpiga lakini yeye hakuwa akisikia maumivu hayo. Alikuwa na maumivu makubwa zaidi ndani ya moyo wake akimtizama Mustafa alivyokuwa amekumbatia familia yake. Yaani aliyekuwa mke wake sasa hivi tayari ikawa mke wa Mustafa, na wakati huo mwanae wa pekee kabisa Adili kawa mtoto wa mwanaume mwingine. Haina shida ikiwa mwanamke huyu ameamua kuwa mwanamke wa Mustafa, lakini vipi kuhusu mtoto wake? Ni sawa iwapo kama kimwacha wa Mustafa? Niacheni, niacheni niende kwa mwanangu. Yeye ni mtoto wangu mimi. Izani alipiga kelele, watu wakamwangalia kwa makini na kumwona hana maana. Aliwezaje kuweza kumpiga mwanamke mbele ya kila mtu? Hata kama amekataliwa, aliwezaje kumpiga? Dr. Hairati alizidisha kilio huku akiwa anamkumbatia Dr. Mustafa kutafuta usawa wa mwili wake na kumvuta mwanae karibu. Baada ya Dr. Izani kuingia kwenye gari ya polisi, Mustafa alimvuta Dr. Hairati na kukaa karibu naye. Saida aliyekuwa na watoto anafuata nyuma. Garibi, hebu apeleke Saida na watoto nyumbani, mimi naenda hospitali. Mustafa alitoa amri ta Saida akaona kama anatania hivi.
Ina maana anawacha na kijana wake kisha yeye anaenda kushughulikia familia yake hiyo mpya. Hapana Mustafa, mwache Garibi ampeleke hospitali. Tuna shughuli nyingi sana nyumbani kwa ajili ya kesho. Saida alikuwa mwisho wa uvumilivu. Hakika hawezi kabisa kumwacha mume wake aondoke na mwanamke mwingine. Dr. Ilati alizidisha kilio baada ya kusikia hivyo. Ina maana wewe mwanamke hataki kabisa kumpa nafasi ya kukaa na Mustafa. Usijali Hailati, utakuwa sawa tu. Mustafa alimpoza taratibu Saida akahisi kufa. Baba, mama atakuwa sawa. Adili alimuita Mustafa baba kwa mara nyingine, na hapo watoto wawili wenye wivu wakakosa utulivu na kumsogelea. Yes, babako, baba yetu sisi. Shaima alifoka. Ndio ni baba yetu mimi na nyie. Adili akaongea kwa upole. Hapana, si babako. Babangu mimi na Kim. Saida alihisi faraja kuona wanawe wanampambania baba yao. Ni sawa pendo wangu. Mimi ni baba yenu wote, sawa? Mustafa aliwatuliza, lakini Kim na Shaima hawakulizishwa kabisa na hilo. Alikuwa mtoto mwingine baba yao. Kivipi? Hapana baba, Yesu kakaangu mkubwa. Mimi ni dada mkubwa wa Kimu pekee na Kim ni kakaangu mimi mdogo. Shaima alikazia mada. Hiyo ni sawa Dasima. Kim akatoa macho ya uchungu kuona ana kaka mkubwa, hakika hakutaka kabisa hilo. Saida ndo alikuwa mwisho kuzirai. Ina maana Mustafa kamruhusu mtoto wa rafiki yake amuite baba badala ya mjomba. Hii inamaanisha kwamba alikuwa ni kama baba kwake. Basi ni kama mume kwa rafiki yake au? Mustafa, nahisi maumivu. Naomba niondoke na kijana wako ikiwezekana. Anipeleke na mwanangu nyumbani. Dr. Ilati aliona macho ya Saida aliyokuwa amechanganyikiwa akaanza kujiliza tu kwa uchungu. Hapana Ilati. Hakika wewe haupo sawa, nitakupeleka mwenyewe hospitali. Nitakufanyia huduma mwenyewe. Saida hakutaka hivyo, ikabidi amkumbushe Mustafa kabisa kwamba wana majukumu gani siku hiyo. Bora usiye Mustafa, huwezi kwenda naye, kumbuka kesho ni siku muhimu sana kwetu. Saida alimwangalia Mustafa aliyekuwa amemnyanyua Dr. Hilati mikononi mwake kama alivyokuwa amezoea kumnyanyua Saida. Saida alihisi kama vile anapenyezewa kisu kwenye kifua chake. Mustafa wewe? Hapana mke wangu. Dr. Hilati ni rafiki yangu wa karibu na ameumizwa mbele yangu. Bila shaka nafaa kuwa karibu naye katika hali hii. Siwezi kabisa kumwacha mwenyewe. Tarejea akiwa yuko sawa eh? Mustafa alimwangalia Saida aliyebaki hana neno, hakika hakupenda hata kidogo. Karibu wapeleke nyumbani. Mustafa aliamuru na Saida akabaki hana amani kabisa. Aliweza tu kushuhudia Mustafa akiingia na mwanamke mwingine kwenye gari ya Dr. Hilati akifuatiwa na Adili pamoja na msichana wa kazi. Mustafa, hunifanyii sawa. Yeye ni rafiki yako tu. Mimi ni mke wako. Saida alinungunika akitazama gari iliyokuwa inaishia huku yeye akiachwa na wanaye wawili mikononi mwake. Aliweza kusimama hapo akiwa hana raha kabisa. Hata watoto wake wawili hawakuwa na furaha. Kim alishikilia wigo wa hudihudi mikononi mwake. Mama, Yesu babake na Adili. Ni baba yetu pekee tu, si ndio? Saida aliwaangalia wanaye ambao walikuwa wamepoteza furaha yao pia baada ya baba yao kuwaomba wamchukulie Adili kama kaka yao. Ndio wanangu, weka nyinyi watoto pekee wa baba yenu. Hana mtoto mwingine zaidi yenu, sawa? Aliwakumbatia wanaye kwa muda mrefu huku akiwa anavumilia maumivu moyoni mwake. Hivi ni kweli kabisa kwamba mume wake aliondoka na mwanamke mwingine mikononi mwake? Ni sawa iwapo kama alikuwa amempambania asiumie muda ule alipokuwa amenyanyaswa na mume wake wa zamani, lakini vipi, alikuwa na maana gani kumpeleka mpaka hospitali? Hakuwa amevunjika shingo yule. Bi mdogo, tuweza enda nyumbani? Garibi aliona Saida amechukua muda mrefu akiwa mwenyewe tu na bila hata kuinuka. Saida alimtizama akiwa hana raha. Mwisho akainuka na kumfuata Garibi nyuma akiwa kawakumbatia wanawe wawili. Waliingia kwenye gari na kuondoka, kwani hamna ambacho walikuwa wamekibakisha kama ni raha walishazipata za kutosha na karaha wamekumbana nazo pia. Hatimaye waliwasili katika jengo la Badru majira ya saa 12 za jioni unusu. Waliingia ndani watu wakiwa wako busy na maandalizi. Nyumba ilionekanika kuvutia na kupendeza kupita maelezo. Hakika walishangilia kuifanya sherehe yao kuwa ya kipekee isiyokuwa na mfano. Lakini Mustafa tayari kaambatana na mwanamke mwingine kisa ni rafiki yake. Hakika Dr. Hairat ni kirusi kwenye ndoa yao. Saida, mumewe yuko wapi? Bi Shaima alimpokea kwa maswali. Ameenda hospitali. Aliona asimpe shida mamake mkwe kuanza kumwaza Mustafa. Haya sawa, nenda kapumzike chumbani kwako. Umeonekanika kuchoka sana na raha mlizokuwa nazo huko. Mama yake alimwambia na kuwachukua watoto waliokuwa wamenuna. Baadaye walipumzika yeye pamoja na wanaye. Majira ya usiku saa 4 Saida alikuwa tu ndo amemaliza kuwabembeleza wanaye walale, lakini hakuweza kuona uwepo wa mume wake kurejea. Sijui atakuwa akifanya nini. Alikumbuka namna jinsi mwanaume yule anayefahamika kama Dr. Izani alivyokuwa akilalamika juu ya mtoto akidai kwamba ni mwanaye. Hebu subiri. Alikuwa akisema kwamba Adili ni mwanaye. Na huo ndio ukweli kuwa Adili ni mtoto wake. Sasa kwa nini aanze kudai namna ile wakati ni mtoto wake kweli? Na kwa nini ampige Dr. Ilati wakati haonekaniki kuwa mtu wa kupigana pigana?
Kwa nini ghafla mpige Dr. Hairati tena hadharani kabisa? Hapa kuna jambo alipo sawa. Wakati huo aliingia Najma akiwa kaongozana na wifi zake Musda na Mariam. Wifi, mmerudi saa ngapi? Mariam na Musda walimkumbatia. Mapema tu, lakini kuna jambo silielewi mwenzenu. Alishika kichwa chake na kukaa chini. Watoto wamelala chumbani kwao tayari? Mariam akauliza. Ndio. Saida alijibu akiwa bado na mawazo juu ya Dr. Hairati. Mbona huonekani kwa sawa? Najma alipata hofu. Ni kweli nyie wote si mnamfahamu vyema Dr. Hairati? Aliwaulizia akiwa na maswali zaidi na wao wakamgeukia. Yeye ni rafiki wa karibu sana na kaka Mustafa. Mariam na Musda walimpa jibu. Kila mtu anajua hivyo. Najma alimwangalia. Hata mimi nilikuwa najua hivyo mwanzo, lakini sasa hivi naona mambo ni tofauti. Sina imani naye hata kidogo. Mustafa anavuka mipaka haswa anapokuwa karibu na huyo mwanamke. Naona kabisa kwamba ndoa yangu inaingia kirusi. Saida alilalamika. Kwa nini? Walimhoji kwa pamoja, ikabidi awaeleze hali halisi na jinsi ilivyokuwa tangu mwanzo kabisa wa ndoa yake. Mara nyingi mwanamke huyo amekuwa akimshakia haswa. Saida, mbona ulikuwa kimya siku zote hizo? Vipi kama ana mpango maalum wa kuweza kukuharibia? Najma alipata shaka. Ni kweli wifi, lakini huu sio wakati sahihi wa kuweza kujua kuhusu ile, itabidi tujiandae tu vyema na siku muhimu ya kesho. Musda alimshauri juu ya hilo. Kwa pamoja alikubaliana juu ya hilo na kumweka Saida sawa, lakini Saida alibaki na hofu, vipi kama Mustafa hatorejea? Katika kituo cha polisi alichopelekwa Dr. Izani alitokea Azraji na kumwekea zamana. Dr. Izani alimtizama sana na kutambua mtu aliyekuwa amemdhamini ya kuwa mwingine zaidi ya Azraji. Kwani alimaanisha nini labda? Yaani kijana alikuwa ametoka katika familia hii ya Badru alikuwa amempiga leo. Na sio tu hivyo bali ameumilikiwa kabisa mwanamke pamoja na mtoto wake. Asa kulikuwa na sababu gani ya Azraji kwenda kumwekea mzamana? Kwa sababu gani umekuja hapa? Izani aliuliza kwa mshangao sana. Nimekuja kuwekea zamana na kupata taarifa muhimu. Dr. Izani alimwangalia mwanaume huyu na kubaki hana la kusema juu yake. Haya, hatimaye ilikuwa ni asubuhi na mapema majira ya saa 11:15. Saida aliinuka kitandani baada ya kugongewa mlango. Taratibu alikuwa amefungua akiwa hana furaha kabisa. Mwanaume mwenye umbile refu na sura nzuri ya mvuto alisimama mbele yake. Mwanaume huyu alikuwa amerudi asubuhi nyumbani kwake baada ya kukesha usiku mzima akiwa na mwanamke mwingine aliyemuita rafiki yake. Sasa mbona amerejea? Kwa nini asingebaki huko huko? Mke wangu, Mustafa alimuita Saida ambaye alirejea chumbani bila hata usemi na kuanza kufanya usafi chumbani kwake. Hakutaka chumba chake kae ovyo ovyo. Saida, nisikie mke wangu. Dr. Hairati hakuwa kwenye hali nzuri. Nilazimika kukaa naye usiku mzima na hata ikabidi nione usalama wa watoto nyumbani kwake. Natumai kwamba hujachukia. Saida alifanya kana kwamba vile hakuwa anamsikia. Mustafa, imefika muda wa kwenda kujiandaa, natakiwa uondoke kwa sasa hivi. Aliitwa na baba mdogo wake ikamlazimu kuondoka. Saida alibaki hana la kufanya zaidi ya kuchukia na kuvuruga kila kitu ambacho alikuwa amepanga. Wifi, muda wa matengenezo. Aliingia Mariamu akiwa ameongozana na Musda. Daima dada hao wawili walikuwa wanafuatana kama kumbikumbi. Hakuwa na namna zaidi ya kuweza kuachana na kila kitu. Akawafuata wawili hao. Majira ya saa 5 za asubuhi kuelekea saa 6, Saida alitokea mbele ya laiki akiwa kaongozana na Mustafa. Wawili hao walikuwa wanavutia sana kwenye macho ya watazamaji. Mapambo mazuri ya kuvutia alikuwa amechukua nafasi yake kwa kiwango kikubwa sana. Mustafa alikuwa akitabasamu, lakini moyoni alikuwa na uchungu, kwani hapo alipo yeye na mke wake hawapo sawa. Walikuwa wamefika eneo lao husika na kusimama, wakatoa salamu kabla hawajakaa kwenye viti. Wapiga picha walikuwa wakimpiga picha huku wenye simu zao janja wakichukua video. Mustafa alimwangalia Saida kwa ukaribu na kuona tabasamu lake la kuvutia, akatamani kabisa kuongea naye. Kwa kuwa walikuwa karibu sana, aliamini bila shaka angemsikia na kumjibu zaidi iwapo kama ataongea jambo. Mpenzi, umependeza sana. Alimwangalia kwa vazi lake zuri la rangi ya aqua green. Alionekana kama vile malaika alikuwa ameshushwa kutoka mbinguni. Saida alimtazama Mustafa na kuachia tabasamu. Tabasamu ambalo lilimchoma Mustafa ndani ya moyo wake akiamini kila kitu ni sawa. Lakini tabasamu lake lilipauka kwa jibu ambalo alikuwa amepewa kutoka kwenye kinywa cha Saida. Hata hivyo, sifananishi na Dr. Hairati. Saida alizidi kutabasamu licha ya kumjibu vibaya Mustafa. Akiwa na raha kama awali, alilazimika kuweza kutoa tabasamu la uongo na kweli asije kaonekanika kwamba amechukizwa. Ndani ya moyo wake alikuwa anahisi hatia. Hivi kwani alikosea kumwacha mke wake na watoto wake akaenda kumuuguza rafiki yake?
Huenda hilo sio kosa, lakini kosa kubwa ni lipi labda? Kutorejea baada ya kwenda. Alimshika Saida kiunoni na kusababisha vigelegele vingi zaidi mbele za watu wengi. Kisha Saida akamtizama kwa karibu. Mustafa akashindwa kusonga mbele na kuamua kumwambia taratibu kabisa, mpenzi, kuna tofauti kubwa kati yako na Hairati. Yeye ni rafiki yangu tu, wewe ni mke wangu, malkia wa moyo wangu mimi, niamini. Mustafa aliongea kwa hisia sana akiwa ameyateka vyema kabisa macho ya Saida aliyokuwa amekosa ustahimilivu. Ina maana Mustafa alikuwa akitumia njia ya mkato kuweza kuomba msamaha. Bila shaka amekosea njia mara hii. Mustafa Badru, niachie. Saida alijichomoa kwake na kuendelea kutembea kwenda mbele. Akakila kilichokuwa kikitendeka kwao kilikuwa ni cha mahaba kupita kiasi eti. Watu hawakujua kama watu hawa walikuwa kwenye mgogoro fulani hivi. Saida alitangulia mbele huku Mustafa akiwa anarekebisha nguo yake ndefu ambayo ilikuwa ikiburuta chini. Bahati mbaya sana katika kuirekebisha akawa ameikanyaga, na Saida alikuwa amevaa viatu virefu, hivyo ikapelekea ateleze na kutaka kudondoka. Mustafa alikuwa karibu yake, angemwacha vipi ateleze mlembo wake huyo? Haraka sana kamdaka Saida ambaye aliangukia kwa Mustafa kimgongo mgongo na kubaki akiwa anamwangalia machoni. Mustafa alikaza macho yake kwake na kutamani kuibusu midomo yake. Huna aibu, tupo mbele za kila mtu hapa. Saida alitamani kujiinua lakini ilikuwa ni ngumu. Mustafa aliweza kumuinua kidogo. Ida, sina amani. Kola Mustafa lilikuwa limekaba kwa huzuni. Kwa hiyo nisamehe, potelea mbali. Saida alijibu kujaribu kujiinua lakini ikawa ni ngumu. MC aliweza kushika maiki na kuwaomba wasoge na waweze kuweza kuchukua nafasi zao, kwani kuna matukio mengi zaidi ya muhimu. Mustafa alishtuka na kumuinua Saida mikononi mwake. Mpaka hapo kwa kweli sini yao ya mahaba ilikuwa ni ya kuvutia kwa kila mmoja. Baada ya kukaa, ratiba na taratibu nyingine za burudani tofauti tofauti zikafuatana. Ilikuwa ni mfululizo wa matukio na hakuna ambaye alikuwa akiwakosoa wapendanao hao ambao walionekanika kupendana kupita kiasi. Wakati hayo yakiendelea ndani nje ya nyumba, alionekanika Dr. Izani akiwasili na gari yake. Alikuwa amependeza sana misili ya bwana harusi mbadala. Macho yake yalikuwa kwa rangi nyekundu ikionekanika kama simba aliyekuwa ameona windo. Kwa kweli alikuwa na hasira kiasi kwamba angefika ndani bila shaka angeua mtu. Alifika karibu ya lango la ukumbi wa shughuli na kutaka kuingia ndani, lakini ghafla kuna mtu ambaye alisimama mbele yake bila hata kutarajia. Dr. Izani aliinua macho yake na kutazama mtu yule alikuwa ni nani. Sidhani kama unakaribishwa hapa Dr. Izani. Sauti ya ukakamavu ilikuwa imetoka kwenye kinywa cha kijana mdogo, hata hakaribii makamu yake. Dr. Izani alimtambua kijana huyo mara moja. Aliwahi kumuona mara kadhaa akiwa na Mustafa. Hata jana yake pia katika maeneo ya ufukweni pia alipokuwa Mustafa akimsaidia Hairat, kijana huyo alikuwepo. Karibu. Ndiyo, hiyo ni kweli, lakini lazima niingie. Dr. Izani alimwangalia kwa macho ya msisitizo kuashiria kwamba iwe isiwe lazima ataingia tu. Garibu hakuwa tayari kabisa kwa hilo, akatamani hata kuwakonyeza walinzi wenzake wamuondoe. Hapana Garibu. Yeye ni Dr. Izani, ni rafiki yangu. Muksini alitokea ndani ya ukumbi na kumshika Garibu mabegani. Mabega yake kisha amemuongoza Dr. Izani. Garibu hakuwa na la kusema. Hata hivyo ni sherehe na yeye hakupewa amri ya kuweza kumzuia mtu kuingia ndani. Umeadimika sana Izani. Hata niliwahi kuja kazini kwako nikakuta haupo. Umekuwa mzembe sana hata kazini kwa siku hizi. Muksini alionyesha uchangamfu huku akiwa anajaribu kuongea naye vyema, lakini mambo yakawa tofauti. Dr. Izani alimwangalia huku neno unafiki likimuingia akilini mwake juu ya mtu huyo. Mbona kimya kana kwamba unisikii? Hapana Muksini, najua hili na lile, siku hizi mambo hayaniendei vizuri kabisa. Alitoa tabasamu ambalo lisiloeleweka na wakawasili ndani ya ukumbi, kisha akawa amekaa karibu zaidi na Muksini. Mambo yalikuwa ni mazuri hata hivyo. Wakati wa kuvishana pete ulikuwa umewadia na mambo mengine muhimu yaliweza kuchukua nafasi katika sherehe. Dr. Izani aliangalia sehemu ambazo walikuwa wamekaa na familia wa Badru, akamwona Aziraj. Aziraj alimtizama na kumpa ishara kwa jicho kwamba atende jambo. Dr. Izani aliguna kwanza na kutafakari afanye kitu ambacho alikuwa anataka kufanya. Aliinua macho yake na kumtizama Mustafa ambaye alikuwa akipiga picha na watu kadhaa walikuwa wanampa mkono wa hongera. Tena watu wazito wenye heshima zao. Alikumbuka ni vipi mwanaume huyu alikuwa amejaliwa kila kitu maishani mwake, tofauti na yeye alikuwa anategemea ajira tu. Lakini sio mtu wa kuridhika. Hata alimrubuni mke wake mpaka wakaachana. Licha ya kuachana, anataka kumdhulumu na mtoto wake. Amempiga mara kadhaa zarani kabisa, bado ana mwanamke wake ambaye tayari amepata naye mtoto, lakini bado anamtaka mke wake hata kama wameachana, ila yeye alikuwa anampenda sana. Mustafa Badru, umekuwa kivuli kichafu maishani mwangu. Licha ya kwamba nimevumilia kila kitu maishani kwa sababu sina pesa wala uwezo wote ule maishani, lakini Sina sababu ya kuweza kuacha kukulipizia kisasi. Umenitesa sana na sasa hivi ni zamu yako. Alichukua simu yake na kufungua video ambayo ilikuwa imetumwa kwenye simu yake na Azraji tena, akimsisitiza hawahi kufanya haraka sana asisite. Aliangalia video ile na mara moja akaichapisha baada ya kutengenezwa akaunti isiyofahamika na IP yake kuwa iko chini ya uangalizi. Yote ilikuwa ni shukrani kwake zimwendee Azraji Badru, kwani hakuna atakayeweza kumshuku. Alichapisha video hiyo ambayo ilikuwa boosted na haraka sana ikasambaa kwa kasi kwenye mitandao ya kijamii. Baada ya kuposti akaendelea kupiga story mbili tatu na Muksini. Mustafa alimrejea Saida baada ya kuongea na watu kadhaa juu ya mambo muhimu. Saida alikuwa akitabasamu japo alikuwa bado na marumbano, kwani hakutaka ugomvi wao uwe hadharani. Baby, ujue sio vyema kabisa kunikalia kimya mpaka sasa hivi, Mustafa alimwambia Saida ambaye alimgeukia kwa uzuri na kuweka tabasamu bandia. Kwani amepungukiwa kitu bwana Mustafa Badru? Saida alikunja mdomo wake na kuchukua kinywaji. Mustafa alihisi ubaridi kwenye uso wake mzuri. Ndio, nimepungukiwa mpenzi. Siwezi kabisa kuwa kamili bila ushirikiano wako, Mustafa alijibu akiwa bado kamwangalia. Wakiwa wameangalia kwa furaha bandia, ghafla ghasia ikaibuka baina ya wageni waalikwa. Watu wengi walikuwa wameanza kunong'ona wakiwa wanatazama simu zao. Ni mambo ya aibu. Hakuna ambaye alikuwa akiamini kile ambacho alikuwa anakiona. Na kile alikuwa akimtazama simu yake bila shaka angemgeukia Mustafa. Saida na Mustafa walishangazwa na watu hawa kuwatazama kwa macho ya sintofahamu. Hata wanafamilia walikuwa wamegeuka wakiwa na sura za aibu na kutokuamini kile ambacho alikuwa anakiona. Yaani ni nini hiki? Mustafa na Saida walitazamana na hapo Mustafa akapata wazo la kuchukua simu yake na afungue aone ni kitu gani hicho. Kuna nini? Saida alimuuliza akiwa haelewi pia. Sijui, ngoja nione maana kila mtu ameshika simu alafu ananong'ona juu yangu mimi. Mustafa alifungua simu yake na kuingia Facebook. La haula, laiti angejua, ayayay, asingefungua video Facebook yake mbele ya mke wake Saida. Uso wa Saida ulipigwa na vumbi la kisulisuli akiwa amini kile alichokuwa anakishuhudia kwenye simu ya Mustafa. Mustafa alibaki hoi, mikono yake ikitetemeka tu akiwa haelewi alichokuwa anakiona ni sahihi ama ilikuwa ni nini. Kwa nini ilikuwaje ukawa hivyo? Akili yake iligoma kabisa kukubali kile alichokuwa anakiona, lakini macho yake yalimdhihirisha kabisa kwamba alichokuwa amekishuhudia ndo ambacho kilichopo mbele ya watu wote. Taratibu aligeuza uso wake na kubaki akiwa anamwangalia mke wake pembeni, ambaye alikuwa akishuka chini taratibu kabisa na kudondoka akiwa amekaa. Hivi kweli alichokiona ni kweli kashuhudia mume wake akiwa na mwanamke mwingine wakitomasana kimahaba kabisa juu ya kitanda? Ai, hatari sana. Mustafa alidondosha simu yake na kutamani kumdaka mke wake ambaye alikuwa amekosa udhibiti wa miguu yake. Lakini Saida alinyosha mikono yake na kumzuia. Inatosha Mustafa. Saida alinung'unika kwani alikuwa anaamini moja kwa moja kile alichokishuhudia bila kujali kuhusu video hiyo ilikuwa ni ya lini wala ilichukuliwa na nani. Saida aliamini bila shaka Mustafa alikuwa amefanya kitendo hicho akiwa katika fahamu zake. Kama hakuwa kwenye fahamu zake basi angelikuwa mwanamke mwingine juu ya kitanda hicho. Lakini ni mwanamke yule yule ambaye yeye alikuwa na mashaka naye. Ni yeye Mustafa Badru na mwanamke mwingine. Ni mwanamke yule ambaye amewahi kuzushiwa kipindi fulani hivi kwamba alikuwa akitoka naye kimapenzi. Hata alisababisha kabisa talaka kwa mwanamke yule na mume wake. Hivyo watu wenye pesa ndo wanakuaga wamekosa heshima namna hii? Hapana, ni kuwa anapaswa kumfanyia basi amini upande wake mzuri wa uongo. Baada ya minong'ono kuwa mingi ndani ya ukumbi wa sherehe, Dr. Hizani alipata tabasamu murwa kabisa na kumalizia kinywaji chake, kisha akawa ameinuka na kuondoka akiwa ni wa kwanza kama mfano, huku wengine wakiwa wanamfuatia nyuma. Saida alibaki na aibu kubwa sana na machozi yakiwa yanamtoka bila sauti. Kwani alikuwa amemkosea nani katika huu ulimwengu huku umejaa wasaliti? Mchukueni Saida tuondoke hapa, alitoa amri mzee Abduli, kwani aliona hali ya hewa imechafuka sana. Kila mmoja wa familia alikuwa na hisia ngumu kwenye moyo wake zilizokuwa zimetoka nje ya macho yao. Bwana Badru na familia yake walikosa neno la kuongea. Hivi kweli walichokuwa nakiona ni kweli? Hawana neno la kuweza kujibu mbele ya mtu yoyote yule. Kitu pekee ambacho alikuwa anaweza kufanya ilikuwa ni kuondoka zao eneo hilo. Bwana Rashid Badru alikuwa ni kiongozi wa msafara, huku Bi Shaima na mamake Saida wakiwa wanasogea mbele na kumchukua Saida taratibu na akaondoka naye. Mustafa alikuwa amebaki haelewi kilichotokea. Mtu pekee aliyekuwa karibu yake alikuwa ni Garibu, kwani kila mtu alimwacha mwenyewe. Garibu, Mustafa alimuita Garibu kwa uchungu mwingi sana. Hii issue walikuwa wakifahamu. Mustafa alikuwa na uchungu ambao ulichanganyikana na hasira kamkubwa. Miaka mitatu iliyopita Hakika nilikujuza juu yake ukasema kwamba acha uone hatua yake ni ipi. Garibu alijibu kisha akakumbuka miaka mitatu nyuma baada ya Mustafa kupigana na Hizani hotelini. Aliondoka kimya na kupigiwa simu na watu wasiojulikana na kumweleza kwamba Dr. Neema alikuwa ni mateka. Alimpigia simu Garibu kumjulisha kwamba kinagaubaga kwamba alikuwa anaenda kukutana na watu asiowafahamu. Na vipi kuhusu Dr. Neema? Garibu alikuwa amempa majibu sahihi kabisa baada ya kuweza kuchunguza na kugundua kuwa Dr. Neema alitumika kama mtego wa kuweza kumnasa yeye. Lakini Mustafa hakusita kabisa. Acha niingie mtego wao. Msijishe kwa lolote ile, kikubwa ni kwamba mnifuate tu nyuma ya mgongo. Nataka kuweza kumfahamu ni nani hasa ambaye anataka kwenda kinyume na mimi nyakati hizi. Mustafa alijibu, kwani alitambua hapo baadaye atakuwa kiongozi wa familia nzima ya Badru na kila kitu kitakuwa kipo chini yake. Vipi asiposafisha uwanja sasa hivi kwa changamoto kadhaa, bila shaka baadaye atakuwa na maadui wengi sana. Sawa bosi. Garibu aliitikia na kubaki haelewi maana ya Mustafa. Lakini baadaye aligundua kuwa Mustafa alikutanisha Dr. Hilati wakati wa Dr. Hilati alionekana kuwa hoe hajitambui, na wakaongozana kwenye nyumba mojawapo ambayo ilikuwa ni nyumba ya mtu fulani. Kesho yake asubuhi Mustafa alijikuta akiwa yuko mlangoni kwa Dr. Hilati amelala na Dr. Hilati pembeni na gari yake ilikuwepo, hivyo hakutilia shaka kabisa. Oh, ndo ulikuwa mpango wao. Hapo Mustafa alitabasamu na kubaki hana cha kufanya. Lakini bosi ulisema tuache kwanza. Upo sahihi. Fanya kama hatujui kitu. Kadri anavyozidi kupiga hatua ndivyo anavyokuwa anazidi kujidhihirisha tu machoni petu. Sasa natambua vyema. Mtu huyu hana shida tuna mali. Bado hataki hata kuiona furaha yangu mimi. Ana mpango wa kuweza kuiharibu ndoa yangu na kuivuruga familia yangu. Mustafa alivuta ndita usoni kwake, lakini alikuwa ametuliza akili yake. Bosi, utasema nini kwa shemeji sasa hivi? Na nafahamu, najua namna ya kuweza kumwendo. She's my wife. Mustafa alijibu na kuondoka kwenye ukumbi ambao walibaki wawili tu ndani yake. Alipofika tu nje akakutana na waandishi wa habari kibao ambao walikuwa wakimsubiri nje, lakini hakuweza kabisa kujibu neno lolote ile zaidi ya kuweza kuwapita kwa nguvu na kuwasukuma tu waliokuwa wameziba njia. Kisha kama ameingia kwenye gari yake akiwa na karibu. Kwa mbali alimuona mtu kama Dr. Izani alikuwa akiongea na mtu ambaye alikuwa anamfahamu, lakini mtu huyo hakuelewa kwamba alikuwa ni nani. Na siku zote anaamini Dr. Izani ni rafiki wa Muhsin. Alitamani kwamba asimamishe gari amtokee hapo. Bila shaka anahusika kiasi fulani, kwani ni jana tu alikuwa amepelekwa sero, lakini mwisho wa siku mtu huyo yupo karibu yao zaidi na alikuwa amependeza sana kwenye sherehe yake. Baadaye utanieleza ulitolewa na nani jana yake. Nataka kujua. Mustafa alikaza macho yake kwenye simu akitazama ile video. Alihisi kabisa kwamba Dr. Hilati atakuwa yupo kwenye hali mbaya baada ya kutazama ile video, kwani alikuwa ni rafiki yake tu, lakini alikuwa akihusishwa naye pia kwenye skendo chafu kama hizo. Anafaa kumpa utulivu mapema sana. Alichukua simu yake na kumpigia mara moja. Dr. Hilati akiwa nyumbani kwake amepumzika, kwani hali yake haikuwa sawa. Simu yake iliita na alikuwa amepiga alikuwa ni Mustafa. Hakuwa amechukizwa na taarifa zilizokuwa zimezagaa mtandaoni juu yao, isipokuwa alikuwa na furaha kinyume chake. Yaani kweli kabisa ilikuwa ni kama vile alikuwa anafahamu juu ya tukio hilo. Ni kweli kabisa alifahamu, kwani aliongea na Azidaji na kumwomba msaada, na Azidaji alimwambia kwamba ajitoe kinagaubaga tu kwa hali na mali ili asije kabisa karibu mipango. Dr. Hailati hakuwa mjinga kwamba angeweza kukataa ofa kubwa kama hiyo. Kwa hiyo kipande kidogo cha video kama hicho bila kilimfurahisha sana. Japo alifanya vile akiwa yuko nje ya fahamu zake, lakini angalau walionekanika kupendezana. Alikuwa akiwaza kwa furaha na kukumbuka kuwa simu ilikuwa ikiita. Alikuwa anafaa kufanya nini? Alikuwa anafaa kuweka sauti ya huzuni na ukiwa kwa amezalilika sana. Halo Mustafa. Dr. Khairati alitoa sauti ya uchungu huku akiwa kabana koo lake kwa unafiki. Khairati, upo salama? Mustafa alishtuka kutokana na sauti yake. Mustafa, nisamee mimi. Dr. Khairati aliangua kilio badala ya kuweza kumalizia maneno yake. Hapana Khairati, wewe sio kosa lako bila shaka. Mustafa alimwonea sana huruma. Mustafa, ni jana tu umenisaidia na ukakesha na mimi hapa kwa sababu tu unanithamini, na leo hii ilikuwa siku ya uchumba kati yako wewe na mkeo, lakini video isiyojulikana. Achana nayo. Bila shaka nitamfuatilia tu huyu mtu, sawa? Hufai kabisa kupaniki, kumbuka na mtoto. Mustafa aliweka kumjali kupita kiasi, kwani aliamini kabisa Dr. Khairati hana mtu kando yake. Mustafa, nimekukosea, sikupaswa kabisa kuwa karibu na wewe sana. Maadui zako wananitumia kama chambo kuweza kuangamiza wewe. Dr. Khairati alizidi kulia kwa anajifanya. Hapana Khairati, wewe unakosa. Sio kosa lako kabisa. Nilifaa kuwa makini. Mustafa alimbembeleza, lakini Dr. Khairati alikata simu yake. Amekata bosi. Huyu mwanamke anapitia magumu mengi sana. Garibu alimuonea huruma, lakini hakuwa anatia huruma kama Saida. Ni kweli, lakini nitamweka sawa.
Mustafa alieleza hilo kwa hisia ya dhati kabisa, akimwonea huruma Dr. Ilati. Upande wa pili, Dr. Ilati alimaliza kujifanya kisha kama amechukua maji ya baridi akashushia, kwani alikuwa amekaba koo lake tu kwa uongo kwa muda mrefu. Nafahamu kuwa leo au baadaye mpenzi wangu atakuja. Aliwaza hivyo na kuchukua simu yake. Katika jengo la familia Badru watu wote walikaa sehemu moja, lakini kila mtu alikuwa yupo katika pozi lake. Bi Shaima alikuwa kajinamia kwenye sofa akiwa haelewi kipi atamwambia Saida. Bwana Badru alikuwa ameshika kiti akiwa ameinamia tu meza. Huku Bwana Yusuf alikuwa amekaa na mke wake Bisoni wakiwa hawana la kuongea. Bwana Abdul alichanganyikiwa zaidi na alikuwa na hofu. Moksin na Aziraji walisimama usawa mmoja. Huku Muzda na Mariamu kama watoto wasioelewa nini kilikuwa kimejiri kwenye sherehe, maana kila mtu aeleweki. Najima alikuwa ameushikilia mkono wa Saida aliyekuwa amepoteza fahamu zake akalazwa kwenye sofa. Mama yake alikuwa akimwangalia kwa huruma kwani binti yake alikuwa ni mdogo kumbana na yote haya. Aziraji na Moksini kila mmoja alikuwa na pozi lake. Moksini alikuwa ametazama nje akiwa ameegemea dirishani, haelewi moja wala mbili. Yaani mambo alikuwa amechafuka kwa dakika kadhaa tu. Huku Aziraji akiwa amelipa mgongo dirisha na alikuwa ameegemea mgongo wake dirishani, huku uso wake ukiwa umewatazama wanafamilia na akiwa amekunja uso wake kwa masikitiko sana. Kwa kweli hakuwa na aibu. Alikuwa akihuzunika ili hali moyoni mwake alikuwa anahisi furaha kupitiliza. Ndio wakati ambao simu yake iliita na akawa ameichomoa mfukoni mwa suruali yake. Baada ya kuitazama akagundua kwamba sio ya kuongelewa karibu. Aliweza tu kusogea mbali kidogo na familia, na alipofika mbali na familia akaachia tabasamu nzuri sana, kwani alikuwa ni Dr. Ilati. Sema, aliongea baada ya kupokea. Niseme nini sasa zaidi ya kushukrani zangu tu. Dr. Ilati hakuwa anajali kuhusu utu wake ulioharibiwa, bali alifurahishwa na jambo hilo, maana aliamini kabisa kwamba atampata Mustafa kwa namna yote ile. Aise, hatari na nusu. Tutaongea baadaye, kwa sasa hivi nipo nyumbani. Aziraji alikata simu kwani hakuwa na haja ya kuweza kuongea na mwanamke huyu kwa wakati huu. Alitabasamu baada ya kukata simu ile. Alikumbuka jinsi ilivyokuwa mpaka mambo yakawa yamekuwa mabaya kwa Mustafa. Ni kweli miaka mitatu iliyopita alikuwa amempatia kazi Bwasha awasiliane na Dr. Hilati kuhusu kazi hiyo. Aziraji hakujiweka karibu na Dr. Hilati kwani aliamini ipo siku mwanamke huyu atamfaa amtake msaada. Dr. Hilati alipewa taarifa juu ya hilo, ila akaomba asifikishwe kwa Mustafa akiwa na fahamu zake zote. Alikuwa anahitaji kupelekwa akiwa hajitambui. Ni kweli likafanyika, alipelekwa eneo fulani hivi akiwa kapoteza fahamu baada ya kutumia dawa zake mwenyewe kujilevya. Kisha alimkuta Bwasha akiwa ameshika kamera na kuamuru watu kadhaa wamweke kitandani. Kwa hali aliyokuwa nayo na kilevi alichokuwa amepewa cha kuamshiana hisia, kila mmoja alijikuta akilipuka kwa hisia kali sana na kutamani kufanya jambo fulani akiwa na mwenzake. Waliweza kuwatoa nguo zao hao na kuwapa uwanja, kisha wakawarekodi wakiwa hapo katika mwanzo wa kupeana tu makisi, huku akitomosana kimaba. Lakini kabla hawajafanya chochote kile, kamera zilizimwa na wao wakatolewa eneo hilo. Mustafa aliachwa na hali yake ya hisia kali sana ambayo ilikuwa imempa maumivu akiwa hajitambui kwa Dr. Ilati, akirejeshwa kwenye nyumba yake akiwa na fahamu kadhaa. Kisha mtu fulani hivi aliendesha gari ya Mustafa mpaka kwa Dr. Ilati akamwacha nje ya nyumba. Baada ya Mustafa kuhangaika kwa muda fulani hivi kupita, Mustafa aliweza kutoka nje ya gari yake na kusogea karibu na nyumba ya Dr. Ilati aliyekuwa amekuja kumpokea, na wakashindwa kabisa kuingia ndani. Mustafa Badru, ni zamu yako sasa. Kupitia haya, Aziraji alikuwa anawaza hayo moyoni mwake akikumbuka jana yake tu alikuwa amemtokea Dr. Hizan pale Selo baada ya kumdhamini. Walichukua kinywaji baa moja hivi kando ya kituo cha polisi. Kwa nini umenidhamini? Dr. Hizan alimhoji kwani hakuamini katika vitu vya bure. Unataka kurejesha Selo? Kumbuka kwamba kauli yangu moja tu inatosha kabisa kurejesha ndani wewe. Aziraji alimjibu na kujiminia kinywaji. Dr. Hizani alikaa kimya kwani Aziraji alikuwa ameongea ukweli. Angetaka kumrejesha Selo kwa dakika 0 tu. Sawa. Sema lengo lako la kunitoa ni lipi? Sidhani kabisa kama kuna cha bure na nyie watu wa Badru. Dr. Izani alipindisha mdomo wake kwa dharau kwani watu wa Badru walikuwa wanamkera zaidi. Ni kweli hiyo ni desturi yetu. Hakuna cha bure, lazima utoe kitu ili upate kitu. Dr. Izani aliuzika, ina maana kwamba alikuwa amemchukulia kama kitu. Sawa. Sema wataka nini? Alizidi kunywa mvinyo kwenye glasi. Okay, sina ukaribu na wewe ila nahitaji uweze kunisaidia kitu ambacho ni sawa kabisa na kujisaidia wewe hapo. Dr. Izani alimtizama baada ya kufinya macho yake ndani akiwa haelewi. Kujisaidia? Kiaje? Okay, kesho ni sherehe ya uchumba wa Mustafa Badru. Nafahamu amekuzalisha sana mara kadhaa. Sasa ni zamu yako wewe kuweza kumnyanyasa. Aziraji alichukua simu yake na kumpatia Dr.
Hizan ambaye alikuwa ametazama video mbaya sana maishani mwake akashindwa kabisa kuvumilia kuitazama. Kitu pekee ambacho alikuwa amekifanya kwenye simu hiyo ilikuwa ni kuipiga chini ili kupasuka. Aziraji hakuwa na shida naye, aliweza kuichomoa simu nyingine kwenye mfuko wa suruali yake na kuplay video kama ile ile tena. Tazama kwa umakini, inachukiza. Aziraji alimdhihaki na hapo Dr. Izani alipatwa na hasira akatamani kummeza Aziraji. Alikuwa na maana gani kumuonesha vitu kama hivyo? Usijali Dr. Izani, ni miaka mitatu iliyopita kabla hujamtaliki mke wako. Hiyo video ndo wakati ambao ilikuwa imechukuliwa. Hiyo inamaanisha mwanamke huyo alikuwa akikusaliti bila mwenyewe kufahamu. Na kwa sasa hivi mapenzi yao yanazidi kushamili siku baada ya siku. Na isitoshe wapo tayari kabisa hata kuweza kunyakua mtoto wako. Ajabu sana. Inabidi sasa ufanye jambo kama mwanaume. Usishie tu kumaliza hasira zako tu kwenye simu. Aziraji alikunywa mvinyo kidogo na kumwangalia mwanaume huyo. Dr. Izani alimwangalia Aziraji na kubaki kwenye hasira sana. Aliwezaje kuweza kumdhihaki hivyo? Kwani yeye haonekani mwanaume? Dr. Izani aliwaza kusagasaga glasi kwenye vidole vyake vya mikono yake huku kichwa chake akiwa na kipindapinda kwa kunyonga shingo yake na midomo yake ilikuwa inatetemeka kwa hasira sana. Ni juu yako sasa. Unataka kumuua adui yako, sio lazima eti umtoe uso kwa uso. Unaweza kabisa muua taratibu kabisa hata kwa mbinu tofauti tofauti. Kwa hayo Aziraji alimaliza kuongea naye kisha akawa ameinuka na kushika glasi ambayo ilikuwa iko na mvinyo kidogo. Aliweza kumimina mvinyo ule kwenye kinywa chake kisha akawa ameanza kuondoka huku Dr. Izani akiwa anamtizama. Najua utaniita tu. Aziraji alijisemea hivyo kwani aliamini kwamba alikuwa amemvuruga Dr. Izani kwa njia nyingi sana. Aliendelea kupiga hatua kana kwamba hakuwa akimbembeleza, ni yeye mwenyewe na maamuzi yake. Simama Bwana Badru. Kabla yeye kufika mbali tayari alikuwa amesimamishwa na Dr. Izani. Aziraji alisitisha kutembea lakini hakuweza kugeuka. Dr. Izani alisimama kutoka kwenye meza ambayo alikuwa wamekaa wawili hao hapo awali, akaitupa glasi ya mvinyo chini na ikapasuka vipande vipande. Akawashtua wahudumu. Aziraji akatupia jicho pembeni na kumwangalia bila hata neno. Dr. Izani alimsogelea na kusimama mbele yake kabisa. Aziraji alipandisha nyuzi mmoja akimtazama. Dr. Izani alichukua ile simu na kumkabidhi mikononi mwake. Simu yako. Baada ya Dr. Izani kuongea maneno hayo, Aziraji alikata tamaa kabisa, akahisi labda Dr. Izani hajakubaliana naye. Kwa hiyo wewe nipe maelekezo. Nafaa kufanya nini? Nafaa kufanya nini na hii video? Dr. Izani alimkazia macho Aziraji ambaye alitabasamu kimoyomoyo, ila huku juu akionekanika kawaida sana kwenye uso wake. Ni rahisi tu Dr. Izani. Aziraji alihitimisha jambo lake na Dr. Izani usiku huo, na hapo ndipo ukawa mwisho wa kumbukumbu zake. Akiwa kwenye hayo mawazo yake, aliweza kumuona Mauridi mtoto wa shangazi yake akikatiza akiwa haeleweki. Kwa sasa Mauridi alikuwa ni kijana kidogo, baada ya miaka mitatu amekuwa mkubwa mkubwa hivi. Mauridi alikatiza mbele yake akamwona, lakini hata hakuweza kumsemesha. Mauridi, Aziraji alimuita, lakini Mauridi aliishia kugeuka tu, hapo Aziraji alishuhudia macho yake mekundu yaliyokuwa yamewaka kama simba na uso wake ulikuwa umepauka kweli kweli. Kwani kilimkumba nini huyu Mauridi? Aziraji akatafakari, lakini baada tu ya kumchunguza kwa muda mfupi alihisi kama hisia hizo anafahamiana nazo kiasi fulani. Wewe unatumia vitu gani siku hizi? Aziraji alimhoji na kutetemeka, kwani bado mdogo, lakini ni kama vile alikuwa ameanza kutumia madawa kulevya. Mauridi alipata hofu kwenye macho yake na hapo akajibu, hapana. Hapana bro, umechanganya kitu. Mimi situmii chochote kile. Nimechukizwa tu na hali ya kaka Mustafa. Alijibu na kusubiri neno jingine, aliweza tu kuondoka zake. Aziraji alizidisha wasiwasi, kijana huyu mdogo ameanza kutumia madawa kulevya, hakika hapa kuna jambo. Hakujusha naye hata hivyo alitoka sebuleni baada ya kukuta Saida akiwa ameamka kutoka kuzimia. Kwa kweli alikuwa anatia huruma sana. Hata hivyo aliwaumiza wengi, lakini kwa Aziraji hiyo ilikuwa ni furaha, kwani mpaka hapo aliamini kwamba Saida hawezi kabisa kumsamehe Mustafa. Mama, umeamka? Shaima na Kimu watoto wao wadogo walikuwa wamepata wasiwasi juu ya mama yao. Binti yangu. Mama yake alimsogelea akiwa na hofu juu yake. Mama, usijali, mimi nipo sawa. Saida alijitahidi kukaa sawa mbele ya kila mmoja ili asiwatie hofu. Ida, nisamee mimi. Sijui kwa nini Mustafa ameniangusha kiasi hiki. Bi Shaima alipata wasiwasi hata kuongea na Saida. Saida alitafakari sana na kuomba kuelekea chumbani kwake. Jamani, msihofu sana juu yangu, mimi nitakuwa sawa tu, naomba tu kwenda chumbani kwangu. Kiukweli alijisikia kulia sana wakati huo, lakini sasa angewezaje kulia hapo? Angewezaje kulia mbele ya watoto wake wawili wadogo? Angewezaje kulia mbele ya ndugu zake na wifi zake, bibi, mama, dada zake, baba zake na shemeji zake? Bila shaka atawatia hofu. Mtu pekee ambaye angeweza kuelewa kwa sasa hivi bila shaka angelikuwa ni rafiki yake Najma.
Najima, naomba tuende pamoja. Nielekeze chumbani kwangu. Watu wote walibaki kumtizama bila neno. Kaka yake mkubwa alimuonea huruma sana na kuhisi kana kwamba mdogo wake hakustahili hapo kama muolewaji. Kwa kweli baba, mimi naonelea Saida angeenda tu na mimi nyumbani kwangu. Mambo yakikaa sawa atarejea, kwa sasa hivi mambo yapo vibaya sana. Nikuleta mimi na kuunga mkono. Kaka mdogo naye akamjibu, hapana kaka zangu. Mimi sitaenda mahali. Nawezaje kukimbia nyumba yangu mwenyewe? Mimi nimeolewa tayari, sio rahisi kuweza kuondoka kwa mume wangu kwa sababu tu ya vitu vidogo vidogo kama hivi. Saida aliongea kwa ukakamavu na kujiamini, kila mmoja akabaki na mshangao vidogo vidogo. Yaani jambo hilo lilikuwa ni dogo sana kwake, haswa Aziraji. Bila shaka huyu mwanamke ni kichaa au amepata wazimu alipokuwa amezimia. Anaweza kusema ni jambo dogo dogo tu, jambo dogo mwanaume wake kuwa na mwanamke mwingine juu ya kitanda bila nguo. Ina maana kwamba anashindwa kabisa kufahamu kama huyo bila shaka alikuwa akifanya nini. Mawazo ya Aziraji yalikuwa mengi sana. Kwa kweli huyu mwanamke haiwezekani. Ida, Bi Shaima pamoja na mama yake walishindwa kabisa kujizuia. Ndio mama, unajua mimi na Mustafa tumepitia mambo mengi sana toka mwanzo. Naona kabisa tunapambanishwa na mtu fulani vitu siyemfahamu. Bila shaka kuna mtu yupo nyuma ya hili. Kwa nini video hii kusambazwa kabla mpaka ije isambazwe leo hii, siku muhimu kama leo? Bwana Rashid, Bwana Yusuf pamoja na Mzee Abduli ambao ni babake Saida, wao waliguna tu. Kwani walihisi hivyo pia kwa sababu wao wamepitia changamoto nyingi sana kama hizo kwenye umri wa Mustafa. Maadui huwa ni wengi na kila adui anataka cha kwake. Lakini wangewezaje kusema kwamba ilikuwa ni mtego ili hali hawana ushahidi? Binti yangu, tangu ulipoolewa umekuwa mwerevu sana. Bwana Abduli aliweza kumsogelea na kumpapasa nywele zake baada ya kuona anajua kungamua mambo. Ndio baba, sio mara ya kwanza watu wao kufanya hivyo kwetu. Bila shaka kuna mtu ambaye ana chuki binafsi na mahusiano yetu. Sijui kwa nini lakini nahisi tu hivyo. Kuna mtu kabisa ambaye anajaribu kuweza kutupambanisha na mume wangu. Hivyo siwezi kumchukia mume wangu wala kumlaumu kwa hilo. Saida alimaliza kuongea na hakuweza kabisa kusubiri jibu la kila mtu. Kitu pekee kwa sasa hivi ilikuwa ni kumshika Najima mkono na kuomba waongozane kuelekea chumbani. Sawa Saida. Kaka zake hawakuwa na la kuongeza kwani mwenyewe ndo kaamua, hawana usemi wala la kufanya. Aziraji nusura alipuke kwa hasira. Huyu mwanamke anajikuta nani labda? Malaika aliyeshushwa. Ai. Hivi ni kweli kabisa kwamba hajui kabisa kukasirishwa na jambo? Sasa kwa nini alizimia? Ina maana alikuwa anajifanya pia, si ndio? Hakika atakuwa kwenye makosa makubwa sana hapo kama atamsamehe Mustafa. Kifupi yeye kama Aziraji Badru hawezi kuruhusu jambo hilo kamwe. Hatari na nusu. Maisha haya msikilizaji, sawa, ngoja tuongeze kidogo hapa kabla hujafunga kwenye sehemu ya 5. Unaambiwa kweli imemwonea huruma. Anamwamini mume wake sana kiasi kwamba hayupo tayari kabisa kuamini chochote kinachotokea mbele yake bila ushahidi. Mama yake aliongea akiwa anamwazia. Ni kweli binti yako ana moyo wa dhahabu. Bibi alinungunika. Maneno yao yalikuwa yakipenya kwenye ngome za masikio ya Saida ambaye alikuwa amebana machungu kwenye moyo wake. Alipokuwa amefika chumbani kwake akiwa na Najima kusita kupiga kilio kirefu kwa maumivu, Najima alimuelewa kwa kweli na alikuwa anamuonea huruma sana. Ida, sina hata cha kufanya na wewe. Najima aliongea akiwa hana msaada naye zaidi tu ya kukaa kando na kando yake. Saida alibaki kulia. Kwa kweli alimwamini sana Mustafa, lakini Mustafa amesababisha yote haya. Anawezaje kuwa karibu na Dr. Ilati licha ya mambo mengi kujitokeza? Ni kweli wanapendana, lakini kwa nini sasa alimruhusu Dr. Ilati kuwa mwanamke wa kando yake licha ya mashaka mengi dhidi yake? Ina maana kwamba hadhamini upendo wake au? Kwa nini afanye hivyo kwake? Mustafa, nakuchukia sana. Nakuchukia. Unawezaje kuwa karibu na mwanamke huyo? Ni kweli nimeongea mbele ya kila mtu, lakini naumia sana rohoni Mustafa, naumia. Kwa kweli Saida alilia. Alikuwa amesimama tu, mwishowe nguvu miguuni zikamwishia na akashuka taratibu mwenyewe na kuanza kudondoka mdogo mdogo kwenda chini. Najma alimsogelea na kuwahi kabisa akamkumbatia asidondoke. Saida alimwegemea Najma na kuzidi kulia akiwa yuko kando yake. Nje kidogo ya mji, Mustafa alionekanika akiwa kwenye jengo moja dogo lakini zuri na la kifahari. Nyumba hiyo ilionekanika kuvutia sana kwa mandhari yake. Mkononi alishikilia sigara la mvinyo kwenye glasi, kichwa chake kiliyumbishwa na mawazo akiwa ametizama nje ya dirisha akiwashuhudia ndege walivyokuwa wanarukaruka kurejea kwenye makazi yao baada ya mihangaiko ya jioni. Ndege wengine walikuwa ni ndege wa kupendeza sana, kwani walikuwa wanafuatana wawili wawili, wengine walikuwa wanalishana kupitia midomo yao. Tukio hilo lilimkumbusha mbali kidogo.
Alikumbuka hapo nyuma akiwa na mke wake kwenye visiwa vya Zanzibar waliweza kila kipande cha nyama mdomoni mwake na kumtaka Saida ale, na Saida bila ubishi alikuwa anakula ile nyama. Ida, naomba unisamehe, akajiongelea kimoyomoyo akiwa na maana yake mwenyewe. Kamkubwa, tayari nimefanya maandalizi yote. Kijana Gharibu alifika mbele yake na kumpa ripoti hiyo bila hata utata. Sawa, Mustafa alijibu na kuendelea kunywa mvinyo bila hata kujishughulisha na kumtazama Gharibu. Gharibu akamwonea huruma sana, hata kujua atamsaidia vipi wakati huo aliyokuwa anaupitia. Dr. Neema anakuja kukuona leo. Sawa. Majibu ya Mustafa alikuwa anamuumiza kichwa Gharibu ambaye hakujua atafanya nini. Sawa kama mkubwa, naweza kwenda sasa. Mustafa hakuweza kumpa jibu kwani muda huo alikuwa akitafakari mambo mengi kichwani. Baada ya kuhisi kidole chake kikipata maumivu ya moto ndipo aliposhtuka na kuachia kipande cha sigara mikononi mwake. Kamkubwa, Gharibu alibaki kwenye mshtuko sana. Usijali, nipo sawa. Mustafa aliweza kusogea nyuma kidogo na kubonyeza kiti ambacho kilijibenua na kulala kama kitanda. Mustafa alikaa hapo na kutumia mvinyo kadri awezavyo. Gharibu alimwangalia akakosa neno. Kweli Mustafa alikuwa na wakati mgumu sana. Kiukweli ni shida kubwa kuzaliwa katika familia mashuhuri na kisha ukajulikana. Yaani watu watakufanya vile watakavyo wao. Inaumiza, lakini atafanya nini sasa? Majira ya saa 1 Azraji aliweza kukutana na Salma ambaye alimuita nyumbani kwake. Kweli alikuwa amefurika na machungu moyoni mwake kwani zilipita siku kadhaa bila kuonana na Azraji. Lakini pia alikuwa ni mdhaifu kwa muonekano tu, anagundua kabisa kuwa kuna tatizo kwenye afya yake. Mbona ni mnyonge kiasi hicho? Au haupo tayari kabisa kuachana na mimi? Azraji akamuuliza akiwa na dharau za kutosha, kwani hakumtaka tena mwanamke huyu. Mwanamke huyu alikuwa ni mzembe sana kwa kila kazi ambayo alikuwa akimpa. Azraji, wewe mwenyewe unafahamu. Salima alijibu na kuinuka kuelekea kwenye friji. Aliweza kuchukua tunda ni papai na kuanza kulikata taratibu. Akiwa amesimama, Azraji alimtizama sana na kumfananisha muonekano wake wa siku zote na hivi karibuni. Kwa kweli anaonekanika kuwa na mabadiliko kiasi fulani. Siku zote amezoea kumuona akiwa kwenye suruali ambazo zilikuwa zinambana sana maumbile yake na kumchonga kadri iwezekanavyo, lakini leo hii na siku za karibuni anaonekana kupendelea magauni ya vitenge vitenge tu mapana kiasi fulani. Kuna tatizo gani na wewe? Azraji alishindwa kabisa kujizuia kuuliza. Salma aligeuka na kumwangalia akawa haelewi kamaanisha nini. Mimi? Alinyoshea kidole mwenyewe. Ndio. Kwa nini unapendelea kuvaa nguo hizo wakati haikuwa hobi yako? Azraji alikuwa akila vipande vya keki vilivyokuwa vimekatwakatwa vyema kabisa. Salma alimwangalia kisha kama amemsogelea kwa furaha sana. Ni kweli nimekuwa na mabadiliko makubwa sana. Ndio maana nikakwambia kuwa mimi na wewe. Alizunguka nyuma ya kiti alichokuwa amekaa Azraji kisha akawa amemshika mabega yake na kuanza kumkanda. Hatuwezi kuachana kwa ajili ya mtoto wetu Bwana Badru. Azraji alishtuka huku Salma akichekelea kwa kutoa meno yake yote nje. Nini? Sauti ya hasira ilimuinua Azraji kutoka kwenye kiti chake mpaka akanyanyuka juu. Ina maana kwamba alikuwa anamaanisha nini? Kwamba ana mimba? Mimba ambayo ni ya kwake? Haiwezekani. Kamwe hakutaka kabisa kuzaa mtoto nje ya ndoa na hataki kumuoa mwanamke huyo. Azraji, ndio, na mtoto wako tumboni mwangu. Salima alitemeka kwa uoga akiwa haelewi kwa nini mwenzake haonekaniki kufurahia na habari njema kama hiyo. Azraji akamgeuka na kumshika shingo yake kwa nguvu sana. Unawezaje? Anawezaje? Anawezaje kusema kama ana mtoto wake tumboni mwake? Kwani yeye alisema anataka mtoto? Umefanya makusudi sio? Azraji aliwaka kwa hasira machoni pake huku akiwa anamwekea Salma sura ya kutisha. Kwa kweli hakupendezwa kabisa na mwanamke huyu mwenye sura ya uoga kumzalia mtoto. Anahitaji mwanamke mkakamavu na anayejiamini kama alivyo Saida na sio yeye. Azraji, inauma. Salma akalalamika kwani shingo yake ilikuwa imeanza kuuma. Kwa kweli hakutegemea kabisa kama kubeba kwake ujauzito lingelikuwa ni kosa kubwa hivi. Kwa nini kama jitungisha mimba ama? Bila shaka mwanaume huyu ndiye alikuwa mhusika wa ujauzito wake. Azraji alimsukuma mbali na kusababisha Salma atake kudondoka baada ya kupeperuka kama karatasi. Azraji, mimi ni mjamzito. Salma alifoka huko akiwa anakohoa kwani shingo yake ilikuwa inamuuma sana. Kelele wewe, nimesema sitaki kusikia neno ujauzito kutoka kwako. Azraji alimgeukia na kutamani labda ameze tu hivi au namna gani. Hey, yamekuwa hayo. Basi uje na uzae nje ya ndoa ndio ujue kwamba mtoto wako wa nje ya ndoa atakuja kuishi maisha gani, kwa sababu wewe kwa mtoto wa nje ya ndoa tu unaanza kugombanisha mpaka watu kwenye familia. Pumbavu zako. Haya, kama hutaki nje ya ndoa basi muoe huyo mwanamke. Na wewe ndio umtaki, unamtaka mke kakako. Mjinga kweli, pumbavu kabisa. Mpaka hapo msikilizaji, sina la ziada kwenye sehemu ya 5.
Tutakuwa pamoja katika sehemu inayofuata, itakuwa ni sehemu ya 6 ya msimu wa pili. Tuendelee kucheki mambo yalienda vipi katika simulizi hii tamu. Kwa hiyo tumeona enjoy. Sumaya Mwendo na mtunzi director ninayekusimulia. Usikose kubaki na mimi katika sehemu zinazofuata. Tuendelee kwa pamoja. Ciao.